Moja ya matukio makubwa yaliyoiteka dunia mapema wiki hii ni pamoja na sherehe za uapisho wa rais wa 47 wa Marekani, Donald Trump. Mara baada ya kuapishwa kwake, Trump alitia saini maagizo kadhaa yaliyowaacha wengi midomo wazi, na alitoa maagizo hayo mapya ya utendaji katika hatua kubwa za majukumu ya kiti cha urais katika jukwaa la Capital One Arena jijini Washington DC, huku maelfu ya wafuasi wakishangilia. Moja ya amri zenye utata ni kuhusu uhamiaji na zililenga kusitisha haki ya uraia wa kuzaliwa kwa watoto wa wahamiaji ambao wako Marekani kinyume cha sheria au kwa visa vya muda. Serikali ya Marekani kwa muda mrefu imekuwa ikitafsiri katiba ya Marekani kumaanisha kwamba waliozaliwa katika ardhi ya Marekani ni raia wakati wa kuzaliwa, bila kujali hali ya uhamiaji ya wazazi wao. Marekebisho ya 14 ya katiba yanasema watu wote waliozaliwa au asili nchini Marekani na chini ya mamlaka yake ni raia wa Marekani na jimboni wanamoishi. Lakini Rais Trump aliagiza mashirika ya shirikisho kusitisha kutoa pasipoti, vyeti vya uraia na hati nyinginezo kwa watoto waliozaliwa Marekani kutoka kwa mama waliokuwamo kinyume cha sheria na akina baba ambao si raia au wakazi wa kudumu halali, au kwa akina mama ambao wana visa za muda na akina baba ambao si raia au wakazi wa Marekani. Rais Trump alisema agizo lake linafaa kutekelezwa ndani ya siku 30. Lakini saa chache baada ya kutolewa, Muungano wa Uhuru wa Kiraia wa Marekani na makundi mengine ya utetezi yaliwasilisha kesi kupinga hatua hiyo katika mahakama ya shirikisho. Agizo lingine lililotiliwa saini na Trump ni kuhusu makubaliano ya hali ya hewa ya Paris, akisema kuwa ni ya makubaliano ya kimataifa ambayo yanaakisi maadili ya Marekani, na alisema asingependa dola za walipa kodi za Wamarekani kuelekezwa kwa nchi ambazo hazihitaji au hazistahili na kuwa na usaidizi huo wa kifedha uelekezwe kwenye maslahi ya watu wa Marekani. Badala ya kujiunga na makubaliano ya kimataifa, rekodi ya mafanikio ya Marekani ya kuendeleza malengo ya kiuchumi na kimazingira inapaswa kuwa mfano wa nchi nyingine, Trump alisema. Trump pia alichukua hatua ya kuiondoa Marekani kutoka kwenye shirikisho la afya duniani kwa mara nyingine tena baada ya kutia saini agizo kuu linaloanza mchakato wa kuiondoa Marekani kutoka kwa shirika hilo. Hii ilikuwa ni mara ya pili katika kipindi cha chini ya miaka 5 kuamuru nchi hiyo kujiondoa katika shirika hilo, licha ya kuwa ni hatua ambayo wanasayansi wengi wanaohofia inaweza kurudisha nyuma mafanikio ya miongo kadhaa yanayopatikana katika kuambatana na magonjwa ya kuambukiza kama ukimwi, malaria na kifua kikuu. Wataalamu pia wameonya kuwa inaweza kudhoofisha ulinzi wa ulimwengu dhidi ya magonjwa ya mlipuko hatari inayoweza kusababisha matatizo makubwa. Katika taarifa wakionyesha hali ya kuhaha na kujawa na wasiwasi, WHO walisema shirika la afya duniani linajutia tangazo la kwamba Marekani inakusudia kujiondoa katika shirika. WHO ina jukumu muhimu katika kulinda afya na usalama wa watu duniani, wakiwemo wa Marekani, kwa kushughulikia sababu za msingi za magonjwa, kujenga mifumo imara ya afya, kugundua, kuzuia na kukabiliana na dharura za afya, ikiwa ni pamoja na milipuko ya magonjwa, mara nyingi katika maeneo hatari ambapo watu hawawezi kwenda. Marekani ilikuwa mwanachama mwanzilishi wa WHO mwaka 1948 na wameshiriki katika kuunda na kuitengeneza WHO huku ikifanya kazi tangu wakati huo, pamoja na wanachama wengine 193, ikijumuisha kupitia ushiriki wake kikamilifu katika Bunge la Afya Duniani na Bodi ya Utendaji. Kwa zaidi ya miongo 7, WHO na Marekani zimekuwa zikiokoa maisha na kuwalinda Wamarekani na watu wote kutokana na vitishio vya afya. Pamoja tutamaliza ugonjwa wa smallpox na kwa pamoja tulileta chanjo ya polio pia. Taasisi mbalimbali za Marekani walichangia na kufaidika na wanachama wa shirika la afya WHO. Kwa ushiriki wa Marekani na nchi zingine za wanachama, WHO ina zaidi ya miaka 7 ya kutekeleza mageuzi makubwa zaidi katika historia yake, kubadilisha uwajibikaji wetu, gharama nafuu na athari katika nchi. Kazi hii ikiendelea, tunatumai Marekani itafikiria upya huku tukitarajia kushiriki katika mazungumzo yenye kujenga kudumisha ushirikiano kati ya Marekani na WHO kwa manufaa ya afya na ustawi wa mamilioni ya watu kote ulimwenguni. Trump pia alisaini agizo la kutoa msamaha kwa wafuasi waliohusika katika shambulio la Januari 6 katika jengo la Capitol nchini Marekani. Mwanzoni mwa wiki hii, Rais Donald Trump aliwasamehe zaidi ya wafuasi wake 1500 walioshtakiwa kwa uhalifu katika shambulio la Januari 6, 2021 katika jengo la bunge la Marekani, ikiwa ni pamoja na watu waliowashambulia polisi. Kutumia uwezo wake wa msamaha wa rais katika siku yake ya kwanza ofisini, alitekeleza hili. Miongoni mwa wanaotarajiwa kuachiliwa kutoka gerezani ni washtakiwa walionaswa kwenye kamera wakifanya mashambulizi makali dhidi ya maafisa wakati wa bunge walipokuwa wakithibitisha ushindi wa Rais Joe Biden katika uchaguzi wa mwaka 2020. Agizo kuu lilikuwa kuhusiana na jukwaa la TikTok, ambapo Rais Donald Trump alitia saini agizo la kuruhusu TikTok kufanya kazi nchini humo kwa siku 75, ikileta afueni kwa watumiaji wa mitandao ya kijamii huku maswali mengi ya usalama ya kitaifa yakiendelea. Kampuni ya TikTok ilitakiwa kuuzwa kwa raia wa Marekani nchini Marekani au ipigwe marufuku Jumapili iliyopita. Agizo la Trump litawapa muda mrefu zaidi wa kupata mnunuzi. Trump alisema Marekani kama nchi inapaswa kumiliki nusu ya TikTok ambayo alikadiria kuwa inaweza kuwa na thamani ya dola trilioni 1. Rais wa zamani Joe Biden alikataa kutekeleza hatua ya pande mbili ambayo alitia saini kuwa sheria, wakati Trump ameahidi kurejesha TikTok hewani baada ya kuishukuru kwa kuisaidia ushindi wake wa uchaguzi wa 2024. Mamlaka ya kisheria ya Trump kuhifadhi TikTok hayako wazi chini ya kanuni za sheria iliyoidhinishwa hivi majuzi na mahakama ya juu ya Marekani. Trump pia alibatilisha agizo la utendaji lililotolewa na Rais Biden ambalo liliamua kuiondoa Cuba kama mfadhili wa shughuli za kigaidi. Biden alitoa taarifa kwa bunge wiki iliyopita kuhusu uamuzi wake wa kujiondoa jina hilo kama sehemu ya makubaliano yaliyowezeshwa na Kanisa Katoliki kuwaachilia wafungwa wa kisiasa kisiwani humo. Siku moja baada ya tangazo hilo, Cuba ilianza kuwaachilia huru watu waliopatikana na hatia ya uhalifu mbalimbali, wakiwemo waliokamatwa baada ya kushiriki maandamano ya kihistoria ya 2021, kwa mujibu wa mashirika ya kiraia ya Cuba, kufuatia kesi za wafungwa kisiwani humo. Trump pia alitoa agizo la kuondoa kanuni nyingi mpya au zinazosubiri za shirikisho na kuzuia maagizo yote ya dakika za mwisho zilizotolewa na utawala wa Biden. Agizo kama hilo ni la kawaida wakati wa utawala mpya unaochukua madaraka, lakini linaweza kuwa la kwanza katika safu ya hatua iliyoundwa kukandamiza kile ambacho rais mpya kutoka chama cha Republican na wengine wamekuwa wakiita unyanyasaji wa shirikisho. Miongoni mwa maagizo ya utendaji, Trump alitia saini kwa shangwe mbele ya umati wa watu waliokuwa wakishangilia ilikuwa ni moja ya kuwaamuru wafanyakazi wa shirikisho warudi ofisini siku 5 kwa wiki. Hatua hiyo ilifuatia ahadi ya rais mpya kukomesha utamaduni wa kufanya kazi nyumbani ambao ulikuwa wa kawaida wakati wa janga la korona. Mojawapo ya maagizo yenye athari zaidi ya Trump juu ya uhamiaji inarejesha kile kilichokuwa kinatekelezwa alipochukua madaraka mnamo mwaka 2017. Trump anataka kuondoa ruzuku za shirikisho kwa mamlaka au serikali za majimbo na mitaa ambazo zinazuia ushirikiano na mamlaka ya uhamiaji. Amri hiyo inarejesha vigezo vya kuwaondoa watu wote nchini kinyume cha sheria, sio tu wale walio na rekodi mbaya za uhalifu, wale wanaoonekana kuwa tishio la usalama wa taifa au usalama wa umma, na wale waliovuka mpaka hivi karibuni bila vibali. Trump ametia saini amri kubwa ya hukumu ya kifo, akielekeza mwanasheria mkuu kuchukua hatua zote zinazohitajika na halali ili kuhakikisha majimbo yana dawa za kutosha na sindano kutekeleza mauaji. Trump aliandika kwamba wanasiasa na majaji wanaopinga adhabu ya kifo wamekaidi na kupindua sheria za nchi yetu. Kusitishwa kwa hukumu ya kifo cha shirikisho ilikuwepo tangu mwaka 2021 na washtakiwa watatu tu ndio wamesalia kwenye safu ya hukumu ya kifo baada ya Biden kubadili hukumu za watu 37 na kuwapa kifungo cha maisha jela. Endelea kufuatilia YouTube ya Millard Ayo, lakini pia endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii kwa jina moja la Millard Ayo. Muandaji wa makala hii ni Mwantumu Mkwawa na imesomwa kwako nami Godfrey Ringo.